KAS Media wa
Hii ni Kubwa Kuliko. Wakati wanafunzi wa darasa la saba wakitarajia kuhitimu masomo yao ya elimu ya msingi ambayo yanatarajia kufanyika Oktoba 5 mwaka huu, Chama cha Walimu Tanzania CWT kimewataka walimu kwenda kusimamia mitihani kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa na serikali. CWT imewataka walimu hao kutoshiriki katika udanganyifu wote wa mitihani hiyo, kwani chama hakitasimama na kumtetea mwalimu na ambaye atajaribu kutoa majibu kwa mwanafunzi. Na Umoja wa Wamiliki na Wasafirishaji wa Maboti mkoani Kigoma UWAMAKI wameiomba serikali kupeleka vipimo vya kupima maambukizi ya ugonjwa wa Ebola vitakavyosaidia kuwabaini wagonjwa wenye dalili za ugonjwa huo. UWAMAKI wameiomba vipimo hivyo ili kusaidia kubaini wagonjwa kutokana na msongamano wa watu na kuepusha watu wengi kukaa karantini wakisubiri hatima yao na kusababisha shughuli zao za usafiri na usafirishaji kukwama kwa muda. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Angela Kairuki amewataka watumishi wote wa Ofisi ya Rais na TAMISEMI kufanya kazi kwa weledi, utulivu na kwa ushirikiano ili kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Akizungumza na watumishi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI leo Oktoba 3 mwaka 2022, muda mchache baada ya kuapishwa katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam, Waziri Kairuki amewataka watumishi hao kufanya kazi kwa bidii huku wakidumisha ushirikiano na mshikamano kwa lengo la kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wananchi. Namnukuu, "Naomba msiniogope, tufanye kazi kwa ushirikiano kumsaidia Rais Samia ambaye ana imani kubwa na sisi. Tutimize wajibu wetu, nipo tayari kufanya kazi na nyie, naombeni ushirikiano wenu, amesema Kairuki. Naye naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu Mheshimiwa David Silinde amesema serikali imewekeza fedha nyingi hasa kwenye sekta ya elimu na afya na kuwa ni wajibu wao kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha huduma kwa wananchi zinaaminika. Namnukuu, "Serikali imetoa fedha nyingi za kutekeleza miradi ya maendeleo kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu na afya. Hivyo tukiwa ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Samia, ni wajibu wetu kufanya kazi usiku na mchana, kuchapa kazi kwa bidii kuhakikisha wizara inasonga mbele katika kuboresha na kuhudumia wananchi." Na wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA umesema usajili wa wafanyabiashara kwa njia ya mtandao ambao wanasajili makampuni na majina ya biashara ili wafanye biashara zao kwa kujiamini na kihalali umeongezeka kwa asilimia kubwa. Hayo yamesemwa na mkuu wa kitengo cha uhusiano BRELA Loida Andusamile kwenye maonyesho ya dhahabu yanayoendelea mjini Geita. Andusamile amesema wapo kwenye maonyesho hayo ili kuendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara na kutoa huduma mbalimbali kama kusajili makampuni na majina ya biashara. Amesema mfanyabiashara kusajili kampuni kihalali inamsaidia mfanyabiashara kuamini na anaweza kupata kazi sehemu mbalimbali kama vile serikalini na kwenye sekta binafsi. Naye mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Jamhuri David amewataka wafanyabiashara kuhakikisha wanasajili biashara zao ili zitambulike kisheria ili waweze kufanya kazi sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Na huko nchini Burkina Faso, kiongozi aliyeondolewa madarakani ajiuzuru na kukimbia nchi. Taarifa hiyo imetolewa na viongozi wa dini waliofanya mazungumzo ya amani na Abraham Traore, kiongozi aliyempindua Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba. Damiba aliyechukua madaraka Januari 2022 amekwenda uhamishoni nchini Togo baada ya kuhakikishiwa usalama wake na kurejeshwa kwa utawala wa kiraia ndani ya miaka 2. Wajumbe wa Jumuiya ya Uchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS wanatarajia kutua nchini humo leo Oktoba 3 mwaka 2022 kwa ajili ya mazungumzo ya kulinda amani na kuondoa tofauti zilizoibuka. Na huu ndio mwisho wa Kubwa Kuliko. Jina langu mimi ni Yusuf Joel. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia KAS Media.